Mheshimiwa Rais unayeshinda uchaguzi ujao, Yustus Rwamugira, nimesimama hapa kama mwenyekiti nikiamini kwamba uwezo ulio nao unafaa kuiongoza nchi ya Tanzania. Sasa hii ni sehemu ya wapiga kura, naomba uzungumze nao, waambie ukweli ulio nao, hatima ya yote ukawe rais, unitembelee na mimi nikiwa mbunge, unipe nafasi katika serikali yako. Asante sana, zungumza nao.
TLP, TLP, mimi nawashukuru wana Dar es Salaam wote kwa kuweza kufika katika hafla hii kwa ajili ya uzinduzi wa mkutano wetu wa kampeni za uchaguzi kwa mgombea urais wa bunge na madiwani. Kama mwenyekiti wangu alivyonitambulisha, mimi kwa jina naitwa Yustus Rwamugira, ni mgombea wa kiti hiki cha urais katika uchaguzi huu wa 2025. Kitu ambacho nawaombeni, ninaomba mnipe nchi hii ili niweze kuiongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. La kwanza kabisa, ninawatangazia Tanzania wote, nchi nini ni ya amani tangu enzi za marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na mimi nasema nitaendesha nchi kwa amani na utulivu. Nitafanya kazi zenu na nitazitekeleza zote usiku na mchana. Naomba mnipe. Na linalofuata, sera zetu nafikiri zimeongelewa hapa na mnasikia hapa muziki unaongea habari hiyo. Ni kitu ambacho tumekizamiria na nitakitekeleza. Cha kwanza kabisa nazungumzia utawala bora. Utawala bora. Na utawala bora una mambo karibu matano sita. Sisi Tanzania tuna rasilimali kubwa. Tuna watu karibu milioni 70. Tuna ardhi, mamilioni ya ardhi yako hapa. Tuna madini, tuna gesi na tuna mafuta yajachimbwa, yatachimbwa tu. Kwa hiyo hali tulionayo si ya umasikini. Sio Mtanzania kosa ale mlo mmoja, mwingine ana shida bila kupata huo mlo. Anakula muhogo wake asubuhi, anakula kiazi chake asubuhi, anapumzika. Sasa Labour Party nasema hapana. Uchumi wa Labour Party tutauimarisha uwe imara, uwe uchumi ambao utadhibitiwa vizuri. Na hayo niliyoyasema, ardhi itatupa matunda ambayo ni kilimo. Tutakuwa na kilimo cha umwagiliaji, tutakuwa na kilimo, yani ameongea mwenyekiti wangu, tutakuwa na viwanda vidogo vidogo kila mkoa, kila wilaya, kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania waweze kulima kilimo bora ambacho watakitafutia nini? Tutakitafutia masoko humu ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo rasilimali yetu ni kubwa mno na tutaidhibiti, ila kila mmoja anufaike nayo. Wengine wanasema nyinyi ajira mtaipata wapi? Mna nini? Kwani hao waliopo tutaipata tu. Ajira itapatikana kwa sababu tuwatengeneze vijana wote hawa ambao hawana kazi, wamemaliza shule, wamemaliza vyuo, hawana kazi, wako majumbani, tunao. Nitahakikisha vijana hao tunawatengenezea mazingira ya kupata kazi na kufanya nini? Kazi. Kama nilivyosema, tutawafungulia nini? Viwanda vidogo vidogo kila kona, na kwa gharama ya serikali, na viwanda vitakuwa vyao. Wakizalisha Wanapata mishahara yao, wanajilipa, wakizalisha wanatulipa kodi. Tutakosa nini hapa? Wale vijana hawako mjini ambao wana mabodaboda, wana mabajaji, yatakuwa ni mabajaji yao, sio ya watu. Watakuwa na mabenki yao, sio ya watu. Anakupa bajaji leo, kesho anakunyang'anya. Hiyo hatutaki. Bajaji itakuwa yako, pikipiki itakuwa yako, na vikundi vyenu vitaimarishwa. Kwa hiyo swala Labour Party italisimamia. Mimi kama rais wenu mkinichagua, nitalifanyia kazi ya makini. Na kinachofuata, nataka elimu kwa wote kuanzia chekechea mpaka vyuo, na elimu itakuwa ni bure. Hakuna sijui mkopo wale wanaosoma vyuo vya juu, wale wa vyuo vikuu, hapana. Alipe, apewe pesa, asome, amalize, na tumtafutie kazi, na atakuwa analipa kodi kidogo kidogo. Sio kumdai mikopo, hana kazi alafu unamdai mkopo, ataupata wapi? Hiyo mikopo Labour Party itafuta, tafuti ya mbali, watasoma bure mpaka kumaliza vyuo vyao. Na hawa vijana wote kuanzia chekechea kuja sekondari kuja vyuo, ni lazima tuwe kila shule iwe na ufundisha ufundi. Vijana wajifundishe ufundi, wafanye kazi za wafanye theory na practical kwenye madarasa yao. Kama ni maabara iwepo, kama ni kilimo kiwepo, kama ni kujenga wajenge pale pale shuleni mpaka wamalize vyuo, ili akitoka pale atakuwa anajifahamu akimaliza shule atakwenda kufanya nini. Kwa nini tuite wataalamu kutoka nje kutujengea barabara? Kwa nini tuite wataalamu kuja kujenga majumba? Sisi tutengeneze wataalamu wetu. Labour Party inasema utaratibu itaufanya chini ya uangalizi wangu mimi mkinichagua kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Ufundi ni kuanzia chekechea mpaka vyuo vikuu. Hatutahitaji wawekezaji waje hapa kuwekeza wakati sisi vijana hawana kazi. Wawekeze kwa masuala ambayo yanalingana na misingi yao, lakini kazi nyingine zote ni za wazawa. Na naongelea afya, mnasikia muziki unapigwa hapa, sera yetu hiyo. Sisi tunasema afya itakuwa bure, matibabu yatakuwa bure endapo mtachagua. Kila mmoja atakuwa na bima, kila mmoja, uwe bodaboda uwe na bima, uwe bajaji uwe na bima, uwe vikundi vidogo vidogo mnauza vitu muwe na bima. Tutawapa nguvu, tutawapa uwezo. Sasa kuna mtoto wa rafiki yangu alipata ajali akavunjika miguu, bima hana, bodaboda haendeshi, wazazi ndio wakahangaika, miguu ikakatwa, hana bima, bodaboda ni ya mtu. Kwa hiyo hayo Labour Party itayasimamia na kuyafanyia kazi ili kila mmoja afaidike na kila alicho nacho. Wenye maduka haya wote, wenye nini wote watapewa nguvu, watapewa nguvu, watapewa uwezo na watakuwa na mabenki yao. Sisi serikali ni kukusanya nini? Kodi rafiki, ambayo tunajua kwamba unafanya biashara unalipa kodi kulingana na biashara zako. Ndio tunasema uchumi utaimarishwa na mambo hayo yatafanyika. Sasa leo marehemu maiti anadaiwa pesa. Mimi nimewahi kuona mama mmoja alifariki kabila yangu, alikuwa na mimba akaugua miezi 7 hospitali, lakini kumtoa akafariki bahati mbaya, yeye na kichanga. Kuja kupiga pesa pale hospitali wanaambiwa milioni 17. Sasa 17 atazipata wapi? Atazipata wapi? Walisusia maiti, walikwenda kuzika City. Nimeona kwenye kata yangu ya Vingunguti huko, kafa mtu wanadaiwa milioni 7, hawana, wakasusia maiti, inazuka na serikali. Labour Party inasema hicho kitu na futilia mbali mkilipa madaraka. Bure, chukua maiti zenu. Na lingine tunawaangalia wazawa. Wazawa hawa wenye makampuni ya ujenzi wa barabara, ujenzi wa majumba nini, wapewe kazi za humu ndani.
Wazifanye na walipwe. Hatuwezi kukaribisha wageni wafanye kazi baadaye wale wazao. Wazao wapewe kazi. Na zisimamiwe, nitazisimamia vizuri na kazi itatendeka. Haina sijui kuna 10%, sijui kuna nini. Havipo hivyo. Kazi ifanyike, miradi ikamilike, wazee wapewe kazi. Wageni tutaangalia miradi ambayo mzao hana uwezo wa kuifanya, hana pesa, hana vifaa. Lakini kuna kazi ndogo ndogo za barabara mitaani, za vitu gani, za maji, visima nini, wazee wapewe. Lingine ambalo nataka nilizungumze, kuna swala ambalo kuna watu wanadai serikali na serikali inadaiwa. Serikali na madeni tunadaiwa materials, na wazao wako humu ndani wamestaafu, hawalipwi. Wengine walipigana vita Kagera ile ya Nduli Idi Amin Dada, wale askari wa akiba tunaita mgambo, mpaka leo hawajapewa pesa yao. Waliambiwa wafungue mabenki akaunti wafanye nini, mpaka leo tangu vita imeisha. Ile pesa yao, wengine wamevunjika miguu, wameumia, ni vilema. Mimi nasema leo Party nikiingia madarakani, hiyo kazi nitaifanya. Watalipwa mishahara yao na haki zao zote. Na wale wanaodai madeni ya ndani, kama deni lipo, ni mtumishi wa serikali, ni mwalimu, ni nani, mstaafu, pesa zako lipwe, kwa sababu umeshafanya kazi na imeshakamilika. Kwa hiyo Labour Party ina mambo mengi, na tunazungumzia hii miundombinu mbinu hii. Hizi hela zinazotolewa zisimamiwe vizuri, na hao wajenzi wanaotoka nje ndio madeni tulionayo. Wamejenga bwawa la Mwalimu, wanajenga mwendokasi, wanafanya nini, lakini yasimamiwe vizuri na yaende vizuri. Mwenzangu ataniachia na nihakikisha vile vitu vinakaa vizuri na vinakwenda vizuri, yanakwenda vizuri na vinakwenda vizuri. Na vile vile tutadhibiti, tukichukua mikopo nje tuhakikishe inasaidia nini na imefanya nini. Hatutaki Mtanzania alale na njaa, hatutaki Mtanzania ale mlo mmoja, ule milo mitatu. Leo hapa tunakuahidi. Yule anayesema utavipata wapi, nimesema nchi ni tajiri. Tunataka tudhibiti huo utajiri wa nchi na kila mmoja anufaike nacho. Hii ni nchi yetu, ni ya kwangu, ni ya kwako, ni ya mjukuu. Kwa hiyo ninawaambia wana Manzese, wana Dar es Salaam, wananchi nchi nzima ambao sasa tunaingia kwenye uchaguzi mkuu, tunaomba mtulie na tuiamini Tume yetu Huru ya Taifa ya Uchaguzi inafanya kazi vizuri, na ndio maana tumepitishwa na madiwani umewaona hapa na wabunge. Tunapambana, tunagombea na tutashinda. Tunawapa utulivu, hatutaki fujo, hatutaki vurugu. Tunataka muwe watulivu, mkae vizuri, na tarehe 29 mwezi wa 10 mtufanyie kazi ya kutuchagua. Msisusie. Wengine wanasema mimi nani sioni atakayeshinda. Tutashinda. Wewe kitambulisho chako usimpe mtu yoyote, kaa nacho wewe, ili tarehe ikifika uje utupigie kura, uje utuchague. Na mimi nazunguka nchi nzima, sera za Labour Party ni hizo hizo mpaka uchaguzi. Nashukuru sana. Haya, waweke mziki. Haya. Sasa kuna vitu ambavyo unataka muiangalie na msimamie. Sisi Labour Party hatuna matusi. Hatutaki diwani anagombea atukane chama kingine. Hatutaki mbunge anagombea atukane chama kingine. Hatutaki rais anagombea nitukane chama kingine. Kila mmoja anaongea sera zake za chama chake. Hatutaki kejeli, hatutaki vurugu, hatutaki nini, sera tu ndio zifanye kazi. Kwa hiyo mimi nasema mengi sina, yameshasemwa. Ninawaombeni kura zenu na tuingie kwenye uchaguzi kwa amani na nini na utulivu. Asante sana, nashukuru.
TLP. Musa Martina Rwamugira ndiye rais wa
Rwamugira. Sasa kilichobakia wananchi ni kufanyaje? Ni kutiki tu. Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Kufanya nini? Sio kutiki kwenye rangi ile, mnatiki kwenye nini? Safi sana. Njano na nyeupe. Safi sana.
Tanzania utawala bora. Tanzania uchumi imara. Tutailinda amani, utulivu kwa taifa letu. Tanzania utawala bora. Tanzania uchumi imara. Tutailinda amani, utulivu kwa taifa letu. Ajira kwa vijana wote wa Tanzania. Wasawa wapewe kazi ya taasisi za ndani.
Sawa. Wananchi wa Manzese, eneo hili la hapa wanapaita Bakhresa, kwa kuwa Mheshimiwa mgombea urais tumefanya haraka haraka kwa leo, yuko njiani anaelekea mkoani kwenda kufanya mkutano, kwa sababu muda ni mchache na tunafanya kazi hii haraka haraka, kwa sababu leo anatakiwa aende akalale sehemu ili awahi kwenye mkutano wa kesho,
Hata vijana
na asubuhi atakuwa sehemu hiyo, ila mchana kesho pia tutakuwa kwenye mkutano wa hadhara pale wilaya ya Ilala katika jimbo la Ukonga. Wale watu wa Ukonga ni vyema mkahudhuria katika hilo jimbo la Ukonga. Kwa sasa Mheshimiwa Rais mtarajiwa Justus Rwamugira akiwa na mgombea mwenza wake wanaelekea katika